Asante sana. Kwa jina anaitwa Saida Saidi Bawaziri, ni katibu wa jukwaa la wanawake Mavurunza ndani ya kata ya Kimara iliyopo wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam. Leo ni siku ya uzinduzi wa jukwaa hili la wanawake lililopo chini ya serikali ya mtaa, na uanzishwaji wa jukwaa hili ni mpangilio uliopo ndani ya serikali yetu ambayo inaendeshwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Jukwaa hili limeundwa kwa ajili ya kuwawezesha na kuwainua wanawake wa Tanzania kiuchumi kuanzia ngazi za mitaa. Kwa kusema kweli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametupendelea wanawake. Hataki kuona wanawake tunanyanyasika, wanawake tunakuwa chini. Hivyo ameona ni bora kuanzisha utaratibu huu wa majukwaa kuanzia chini. Tumpongezeni mama kwa hilo. Pia tushukuru sana kwa kutuletea kitu kama hiki. Tumekumbukwa watu wa mitaani. Leo rasmi tunalizindua jukwaa letu ambalo liliundwa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023. Leo tunalizindua ni tarehe 19 mwezi wa 8 2023. Sisi wana Mavurunza tuna kauli mbiu yetu ambayo inasomeka kwenye bango ni tujitambue, tujithamini na tujiinue kiuchumi. Lakini yote hii tumewezeshwa na rais wetu ndugu Mheshimiwa Comrade Samia Suluhu Hassan. Tunawakaribisha wanawake wote ndani ya mtaa wetu ambao bado hawajajiunga, tunawakaribisha na tunawainua wanawake wote wa mitaa mingine ndani ya kata yetu ya Kimara, nje ya kata yetu ya Kimara ikiwepo wilaya ya Ubungo, nje ya Dar es Salaam, yani kifupi ni Tanzania nzima. Tuinukeni, tayari tumeshapewa fursa na rais, tusipoteze. Asante.
Mama Shumata UWT. Mwanamke wa leo ndiye mtunza familia ye. Mwanamke wa leo ndiye mbunifu wa mambo. Mwanamke wa leo ndiye mtunza amani ye. Mwanamke wa leo ndiye mpanga maendeleo. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa lisonge mbele. Mwanamke amka, uchangamkie fursa hii. Mwanamke amka, upiganie taifa. Mwanamke amka, uchangamkie fursa hii. Mwanamke amka, upiganie taifa. Mwanamke usimame kwa madaha ujigambe, maisha usongeshe, taifa la sasa.
Vizuri, na ile chachu inaanza kushuka mpaka kwenye matawi, inashuka mpaka kwenye mitaa. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini unajua unapokuwa na jambo kubwa kidogo unakuwa na ile hofu na wasiwasi, unasema hapana. Waliniomba tu wakasema mama, hapana. Tunajiona kama hatujaiva fulani, lakini mimi nataka niwaambie mmekuiva. Mko vizuri, mko njema, mko poa, mambo mazuri. Wapigieni vigelegele vingi sana. Jukwaa la wanawake Mavurunza,
Tujitambue, tujithamini na tujiinue kiuchumi.
na mtanyanyuka kweli, kwa sababu nikiangalia sura zenu, haiba yenu, tabasamu lenu, mmependeza kweli kweli.
Hakuna kurudi nyuma, hakuna kulala. Makofi mengi na vigelegele. Basi kwa kuokoa muda, kama nilivyotangulia kusema, Jukwaa la Wanawake Tanzania mtaa wa Mavurunza, tumeona ipo haja baada ya kupata mwaliko, tumeona ipo haja ya kuja kuunga mkono wanetu, watoto wetu kwa jambo hili jema. Lazima mwenyekiti wenu wa wilaya UWT aje na yeye aweke neno, aweke baraka zake, ili kesho na kesho kutwa pale mafanikio yatakapokuja kuwa makubwa zaidi, basi lazima aseme kabisa kwamba na mimi baraka zangu pale Samina zile kuwepo. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa UWT wa wilaya ameongozana na mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT dada yangu Hamida Kunambi. Msogezee mic. Na yeye ni mtoto wa Kimara, mtoto wa Mavurunza, mpigieni makofi na vigelegele vingi.
Jukwaa la Wanawake Mavurunza. Na hata mimi naona hizi sura kweli za kujiinua kiuchumi. Nawapenda sana. Naitwa Hamida Kunambi, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT kupitia wilaya yetu ya Ubungo, na tena kazi nafanya kazi kata zote 14. Nawapenda sana.
Asante sana. Basi kabla maiki hiyo haijaondoka, pale mkono wa kulia wa Hamida ni katibu wetu wa UWT wa wilaya ya Ubungo. Lakini naomba tu kwanza punga mkono, kwa sababu ukizungumza wewe, ukija naye mwenyekiti akitia neno, na kwa kuwa tuna jambo lingine, ili tuwaache wenzetu waendelee na utaratibu huu, basi itakuwa moja kwa moja tumemaliza hilo. Baada ya mwenyekiti wetu wa jukwaa kutufungulia huu mkutano, sisi tuweze kuendelea na mambo mengine. Lakini naomba mtambue uwepo wa katibu wa UWT Aziza, na mwanangu, naomba punga mkono pale ulipo, wapunge mkono, pigeni vigelegele vingi. Kulia kwa katibu wetu ndiye mwenyekiti wa UWT anayeupiga mwingi katika wilaya hii ya Ubungo, mpigieni vigelegele vyake vingi. Pamoja na kwamba mimi ndio MC wenu kiongozi kwa leo, lakini ndio mjumbe wenu wa halmashauri kuu UWT wilaya ya Ubungo. Naomba makofi na vigelegele vingi ya kina mama. Kimara oye!
Jukwaa la Wanawake Mavurunza, mimi naomba hapo tuongezee na tujiamini. Mwanamke kujiamini, bwana, uongo kweli? Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya yetu ya Ubungo, mwenyekiti wetu wa mtaa, Mheshimiwa diwani, viongozi wa jukwaa ngazi ya kata na mtaa, viongozi wetu wa UWT na Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kimara, viongozi wote wa mtaa huu wa Mavurunza, wanawake wenzangu, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya njema, lakini pia kukutana na nyinyi katika shughuli hii, katika kongamano hili ambalo ni kubwa na la muhimu sana kwa mustakabali wa mwanamke katika kata yetu ya Kimara na mtaa wetu wa Mavurunza. Hongereni sana kwa maandalizi mazuri na mmependeza sana. Mheshimiwa Diwani, hongera sana, unafanya kazi nzuri ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hauko mwenyewe, kwa kushirikiana na wenyeviti wetu wa mitaa mnafanya kazi nzuri sana, na mngekuwa mfanyi vizuri mimi ningewaambia. Mimi ni mjumbe wa sekretariat ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya, majina yenu yanapita kwangu, nisingewaficha au wapiga kura wenu, lakini kwa kuwa mnafanya vizuri, hongereni sana, endeleeni kupambania Chama cha Mapinduzi, endeleeni kuwaletea wananchi maendeleo, kwani CCM ya sasa ni CCM ambayo inashughulika na shida za watu, japo changamoto zipo kwenye sekta ya miundombinu, kwa maana barabara, tunapokea kila siku hicho kilio. Tunaendelea kufanyia kazi kupitia mradi wetu wa DMDP na tunaamini mpaka kufika 25 changamoto zote zitakuwa tumezitatua. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, nawapenda sana wanawake.
Wa kata ya Kimara. Kimara oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa nikukaribishe na wewe uweze kutoa salamu za UWT kwa wanawake wenzetu wa kata ya Kimara. Karibu sana.
Kwanza niwapongeze sana Jukwaa la Wanawake Mtaa Mavurunza, hongereni sana. Lakini pia na wamama mliohudhuria mkutano huu, hongereni sana, mmependeza. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Diwani Ismail Mvungi, mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake Mtaa Mavurunza pamoja na kamati yako yote, mwenyekiti wa mtaa, katibu pamoja na kamati ya utekelezaji, wanawake wenzangu mliohudhuria mkutano huu. Mimi nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa, lakini pia niwapongeze kwa jambo hili kubwa na muhimu sana. Jukwaa hili la wanawake ni uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Lengo ni kuwakwamua wanawake Tanzania hapa pamoja na duniani. Wanawake wamekuwa wapati fursa za uwezeshaji hasa kiuchumi ili kufikia lengo la 50 kwa 50. Kina mama oye! Lakini pia nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuona tunafaa kuletewa haya majukwaa kwenye ngazi mbalimbali. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi kwa kuleta miradi mingi ya maendeleo. Lakini pia Mheshimiwa wetu mbunge Kitila Mkumbo pamoja na diwani wetu. Kama alivyokwishaongea katibu wangu, changamoto zipo, lakini serikali yetu inajitahidi kutatua changamoto. Kwa hiyo mamlaka za serikali ya mtaa zilianzisha, ziliona umuhimu wa kuleta majukwaa haya. Lengo ni kuwakusanya wanawake kukaa pamoja kujadili masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo yao kiuchumi, kibiashara, kutafuta mitaji kwa ajili ya kujiendeleza wao. Tunajua ukiendeleza mwanamke umeendeleza jamii na taifa kwa ujumla. Tunajua wakina mama ndio tunaupiga mwingi siku hizi kwenye familia zetu. Uongo kweli? Shughuli nyingi za kimaendeleo zinafanywa na wakina mama. Kwa hiyo kumwezesha mwanamke umewezesha familia. Tuna mifano mingi, tuna mifano hai. Wanawake wengi wametelekezewa watoto, wamefiwa na wanaume, lakini wanasimama. Watoto wakiachwa na mama wanaendelea. Lakini tumeona familia nyingi zinazoachwa na wababa, baadhi zinakuwa zina changamoto, lakini hakuna mama ambaye amemwacha mtoto wake. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuchukua maamuzi haya, lakini pia mkae mkijua kwenye makundi haya ya jukwaa tunakwenda kule kujifunza ujasiriamali, uchumi, kuendeleza biashara. Basi tukatumia fursa hiyo kufanya mambo haya yawe endelevu. Nadhani hapa tumetambulishwa wa viongozi wa mradi. Nadhani mna mpango au upo mradi, sio? Basi mradi huu mkautunze, mkauendeleze, ili tutakapokuja kutembelea hapo baadaye, nikiwa na dhamana ya wanawake kuhakikisha wanawake tunaendelea kiuchumi, tutatembelea miradi hiyo na kuhakikisha jukwaa hili halitetereki, linakuwa la mfano. Kimara najua hamna shughuli mbovu. Wanawake wa Kimara mkiamua jambo mmeamua. Natumaini baada ya miezi miwili mitatu tutakapokuja tutakuta mmeongeza umoja huu wanawake wengi, lakini pia huo mradi uwe wa mafanikio. Muutunze na kuulinda kuhakikisha wanawake wananufaika na mradi huo. Lakini pia kwenye majukwaa haya yanasaidia upatikanaji wa mikopo. Tulitegemea leo tutakuwa na afisa idara ya mikopo. Wanawake wengi wana mbinu, wanajifunza ujasiriamali, lakini changamoto ni mitaji. Uongo kweli? Kwa hiyo sasa tukiwa kama wenye dhamana na usimamizi wa wanawake, tutajitahidi kuwasaidia kupata mitaji kupitia mikopo mbalimbali, mikopo ambayo inatokana na halmashauri, zile 10% za kila halmashauri ya mapato ya ndani, 4 kwa wanawake, 4 kwa vijana na 2 kwa watu wenye ulemavu. Mikopo hii imesitishwa kwa muda kutokana na Mheshimiwa Rais aliona ina changamoto, imeenda kurekebishwa. Nadhani wote ni mashahidi, watu walikopa wameingia mitini, wengi vikundi hewa, upatikanaji wa mikopo ulikuwa wa kusuasua. Sasa karibu mabilioni 300 yamepotea. Mheshimiwa Rais ameunda kamati, tunajipanga vizuri kurudi Kuhakikisha mikopo hii inapatikana kwa urahisi na wanawake wengi wanapata mikopo hiyo. Hapa mna madiwani wawili, mna mheshimiwa diwani wa kata na mna mheshimiwa diwani wa viti maalum. Hawa wanaingia baraza la madiwani, watakwenda kutusimamia na mimi nitakuwa nawasumbua mara kwa mara. Jukwaa hili liunde vikundi na dirisha litakapofunguliwa, mheshimiwa diwani, vikundi vitakavyotokana na jukwaa hili vipate kipaumbele. Sasa wale wenye madeni waendelee kulipa kwa sababu control number zipo, kwa sababu kuna vikundi ambavyo vimepata mikopo na wajua, uongo kweli? Wengine wanalipa vizuri wamemaliza, wengine wanasuasua. Sasa kabla hatujashuka huko kupata sheria, mjitahidi, control number zile ziko wazi, muendelee kulipa ili dirisha litakapofunguliwa muendelee kukopa. Na wale ambao mna vikundi muunde vikundi mpate certificate ili dirisha litakapokuja basi muwe wa kwanza. UWT la Ubungo tuko pamoja na nyinyi, tunawatakia kila la heri kwenye majukumu yenu, kwenye utafutaji wenu wa riziki, lakini pia tunapotafuta riziki na kujifunza ujasiriamali tusisahau kulea familia zetu. Tunajua kuna jini amekumba familia zetu, hasa jamii ya Tanzania, ulezi na mporomoko wa maadili kwa watoto wetu. Tukalinde watoto wetu, lakini bila kumsahau Mwenyezi Mungu, tumuombe sana. Bila Mungu hatuwezi. Watoto wetu wanatakiwa wapate uangalizi wa mama, lakini pia wale Waislamu wapeleke watoto misikitini na madrasa, kwa wale Wakristo wapeleke watoto kanisani na Sunday school. Mtoto akiwa na hofu ya Mungu hatofanya vitendo viovu, sio akina mama? Kwa hiyo tuendelee sana kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie na balaa hili lililoingia hapa Tanzania kwetu. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutualika, mwenyekiti pamoja na kamati yangu ya utekelezaji, lakini pia niwapongeze kwa jambo kubwa mlilolifanya. Mimi nawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awajalie, nawapenda sana na nawashukuru. Tutakuja mara kwa mara na hizi semina ziwe endelevu, sio leo kwa sababu ya uzinduzi ndio mnaleta semina, baada ya hapo viongozi mnaingia mitini. Wamama kila siku tunaendelea kujifunza, hakuna ambaye anajua kila kitu, lakini kila tunapokutana kama hivi leo, mama watacheka, watacheza, ndio outing zenyewe hizo kina mama. Uongo kweli? Stress zimekuwa nyingi, familia zina changamoto. Tunapokutana mara kwa mara tunabadilishana mawazo, tunafarijiana, tunapata marafiki wapya. Kwa hiyo hili jambo mwenyekiti wa jukwaa naomba liendelee mara kwa mara. Ukikaa miezi yako miwili unaandaa kikao chako, unaita kina mama, hata mheshimiwa diwani anakuja anapiga nao story, mnagonga cheers. Maisha yenyewe ndio haya haya, uongo kweli? Kwa hiyo acha tu enjoy tu. DJ, bora tu enjoy. Asanteni sana, nawashukuru.
Toka lilipoundwa Machi 2023 hadi sasa Agosti 2023. Utangulizi. Taarifa hii inaonyesha uanzishwaji wa jukwaa la wanawake Mavurunza na shughuli zinazofanyika, mafanikio na changamoto zilizopo katika jamii katika kujiinua kiuchumi. Uanzishwaji wa jukwaa. Jukwaa la Wanawake Mavurunza ni miongoni mwa majukwaa 6 yanayofanya shughuli zake chini ya serikali ya mtaa ndani ya kata ya Kimara. Jukwaa la Wanawake Mavurunza liliundwa tarehe 2 mwezi wa 3 2023 chini ya afisa maendeleo ya jamii kata Kimara Lucy Chela. Jukwaa la Wanawake Mavurunza lina uongozi uliokamilika ambao ulichaguliwa na wanawake wanaoishi ndani ya mtaa huu, ambapo hadi sasa tupo wanawake 156. Ufuatiliaji wa maendeleo ya mradi ulioanza ndani ya jukwaa na vikao mbalimbali. Baada ya uzinduzi, tutakuwa tunafanya vikao mara mbili ndani ya mwezi mmoja hadi pale jukwaa litakaposimama vizuri na maendeleo ya malengo tuliojiwekea yatakapokaa sawa. Mpo tayari nifikishe ombi letu? Mheshimiwa Ismail Mvungi, diwani kata ya Kimara na mgeni wetu rasmi leo. Wanamama wa jukwaa la Mavurunza, ombi lao Mgeni rasmi, tumeandaa mpango kazi wetu ambao ni wa miaka 3.
Naomba kina mama wote msimame, naomba mnyanyuke, mjipigie vigelegele wenyewe. Vigelegele vingi havijatosha. Asante. Tucheze tumpongeze katibu wetu. Makofi na vigelegele vingi kwa lishe mwenye jukwaa lake mtaa wa Mavurunza, mwenyekiti mahiri kabisa dada yetu Jacqueline, naomba mpigie makofi na vigelegele vingi. Sasa hivi kazi yako ni fupi tu, kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kuzungumza na hadhara hii. Tuna jambo letu leo hapa.
Asante, hakika tuna jambo letu leo. Asante MC. Napenda kumkaribisha mgeni rasmi, diwani wetu, ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu, mlezi wetu, ndugu Ismail Mvungi. Diwani, karibu sana, na hili ndio jukwaa la wanawake Mavurunza.
Kidogo akina mama ule wimbo. Nyinyi akina mama mpo vizuri pamoja na viongozi wenu. Kama uko mbali basi, lakini risala imesomwa na kuna vitu vimeelezwa katika risala yenu, na kwa hakika niwaambie viongozi wenu wako vizuri, wamenikabidhi mpango mkakati wenu nyinyi akina mama kama jukwaa la wanawake. Mna mpango mkakati wa haraka haraka niliupitia vizuri. Kama haya kweli mkiyatekeleza haya kwenye mpango mkakati, na wahakikishia mtafika mbali na mtatushawishi sisi viongozi kujitolea, kwa sababu tunajua nyinyi mtakuwa ni hazina kwa sisi viongozi, lakini pia mtakuwa ni hazina kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa niseme kama mlivyojieleza wenyewe, mmeanzisha jukwaa hili, lakini mimi jukwaa naliona katika maeneo mbalimbali. Jukwaa hili najua itakuwa chachu ya hamasa kwa kina mama hapa Mavurunza, lakini jukwaa hili litakuwa linajenga umoja wa kina mama hapa Mavurunza. Jukwaa hili litakuwa sehemu ya kueneza maadili mema kwa wamama wote wa Mavurunza. Jukwaa hili litakuwa sehemu ya kupeana fursa zitakazokuwa zinakuja kwa wamama wa Mavurunza. Litakuwa ni sehemu ya kueneza ubunifu ambao utakuwa unautengeneza nyinyi akina mama wa Mavurunza. Kwa hiyo naliona mbali jukwaa miaka ijayo. Nilisikia wakati mnaanza siku ya kikao chenu cha kwanza kabisa, mlikutana wanawake takriban kama 130, lakini mpaka kikao kinaisha mmebaki wanawake 35. Nilisikia, lakini hiyo ni kwa sababu watu walikuwa hawana uelewa. Kwa ushujaa na ushupavu wa nyinyi viongozi, leo mnasema mpo wanawake 135 sijui. Hongereni sana. Ukimkabidhi mwanaume shilingi 100,000 akaondoka nayo, ukamwacha kapita kona mbili tatu, akifika nyumbani kwake amejitahidi sana, imebaki 50,000. Lakini ukimkabidhi mama 100,000, akipita kona mbili tatu, akifika nyumbani kuna uwezekano mkubwa ukakuta ile 100,000 sasa imeongezeka kidogo au imefika vile vile, inaenda kuhudumia familia. Hii ni kodi na wapo. Nimeongea huu mfano, huu ni mfano nisije nikachukua na wanaume walikuwa huko ndani. Mzee Mangala samani. Huu ni mfano nimeutoa. Ninachotaka kukieleza, ukimwezesha mwanamke umewezesha familia za Watanzania. Kwa hiyo wakina mama mliokuwa hapa, nikihakikisha nimemwezesha mwanamama aliyekuwa hapa, basi nimewezesha familia za wana Mavurunza ambao hawa ni wananchi wangu.
Lakini nikimpa fedha mwanababa 100,000 ifike nyumbani, ikifika nyumbani yote tutainua mikono juu tuseme Mungu kasaidia. Hili naliongea, naomba wanaume wenzangu libaki humu humu tulimalize, tusije tukapigishana shoti kwamba siwasaidii wanaume, na wenyewe nitawasaidia huko. Tukifika huko tutasaidiana. Sasa lengo letu ni kujiinua kiuchumi, na namna ya kujiinua kiuchumi ni huu utaratibu wenu mliojiwekea kufanya biashara zenu. Nimesikia lengo lenu kufungua duka, muwe na duka ambalo litawasaidia kupata faida, ambayo itawasaidia kupata fedha kujiinua kiuchumi. Lakini kama mwenzangu alivyotangulia kusema kwamba yeye katika ule mfuko wenu wa 60,000 mlioanza nao, yeye kachangia shilingi 50,000. Mpigieni makofi sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mimi diwani wenu nitachangia 100,000. Dhamira kuu ni kutunisha mfuko wenu, mubuni miradi mingi zaidi, mufanye vitu vingi na vingine zaidi, ili muweze kupata faida na tumkomboe mama katika dimbwi la ukata. Sasa kuna changamoto kadhaa zimeelezwa, na hizi changamoto tunapoziona ziko ndani ya wigo wa utawala wetu, na kuna uwezekano mkubwa sana tunaweza tukazitatua nyingi ambazo zimeelezwa. Nikianza na ya kwanza ambayo imeelezwa, mitaji midogo kwa akina mama. Hii utatuzi wake ni kwamba tunatakiwa tupate mikopo kutoka halmashauri. Kama alivyokwisha eleza mwenyekiti wa UWT wa wilaya, mikopo imezuiliwa. Kuna utaratibu mzuri unawekwa, ukikamilika, mimi naomba nikuhakikishie mwenyekiti, naomba wewe mwenyewe binafsi unipate, unipe vikundi ambavyo vipo kwenye jukwaa lenu, tuhakikishe tunaanza na vikundi ambavyo ni vya jukwaa hili. Kwa hiyo mikopo ya mwanzo mwanzo itakayotoka ni lazima vikundi, kwa sababu najua vikipata vikundi vya kwenye jukwaa hili nimelisaidia jukwaa, lakini nimewasaidia wakina mama Mavurunza ambao ni wananchi wa kata ya Kimara, si ndio? Kwa hiyo hilo naomba tulimalize. Kwa hiyo hii naomba tuilete hivyo mwenyekiti, na nadhani tutalifanikisha vizuri. Changamoto ya pili ni kukosa elimu ya ujasiriamali. Viongozi wetu tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha tunatafuta wakufunzi ambao wanaweza wakatupa elimu ya ujasiriamali, na nadhani hata jana kulikuwa na hitimisho la mafunzo ya ujasiriamali yalikuwa yanafanyika pale ukumbi wa Rugwe Kilungule, na naona kuna wakina mama ambao walikuwepo wamehudhuria pale, walipata mafunzo, lakini hatutoishia hapa, tutaendelea kutafuta wakufunzi ambao wamebobea kwenye ujasiriamali waje watoe mafunzo, na nimeona mpango mkakati wenu ulivyo uko vizuri sana. Tutashirikiana kutafuta watu ambao watatupa elimu katika mambo ya ujasiriamali na mambo ya biashara, tuweze kuona namna gani tunaweza kuendesha biashara zetu. Kwa hiyo hili tutalibeba sisi kama viongozi wetu. Swala la mikopo kandamizi, mikopo ya kausha damu na mikopo mingine ambayo inafanana na hiyo, hili naomba mtendaji wa mtaa, labda mwenyekiti tuwape watendaji, mtendaji wa mtaa naomba, kwa sababu mtendaji wa kata pia hayupo hapa, lakini vikundi vyote ambavyo vinatoa mikopo kwenye mitaa yetu, naomba tuwe na utaratibu wa kuvitambua kwanza, tujue utaratibu wao wa kutoa mikopo kwa akina mama. Lakini kama utaratibu tunauona haufai, ni kandamizi, naomba kwenye kata ya Kimara vikundi hivyo tusivikubali, vinawaumiza. Ni bora tuvikose viondoke, lakini visituumizie mama zetu. Sawa? Kwa hiyo haya ni maelekezo nimeyatoa kwako. Naomba kwenye ofisi yako jaribu kuangalia namna gani utalibeba hii. Sawa? Bima za afya za wazee, hii ni changamoto mojawapo ambayo imeelezwa hapa, na naomba nitolee ufafanuzi kidogo. Wazee wakifikisha miaka 60 wanapewa bima za afya kwa ajili ya matibabu bure.
Zenyewe zinatolewa na afisa afya wa halmashauri, ndio kule mchakato wake unapoanzia. Lakini kuna bima za CHIF, hizi zenyewe zinalipiwa shilingi 60,000, shilingi 40,000, sorry, ni shilingi 40,000. Ukilipia shilingi 40,000 unapewa ile kadi ndani ya siku moja. Siku unaolipia, siku inayofuata unapewa kadi, unaanza kupata matibabu. Lakini zile za wazee ambazo zinatolewa na halmashauri, kuna changamoto imeelezwa kwenye mahospitali yetu, huduma haitolewi sawasawa. Nadhani baada ya kikao chenu nitakaa na waganga wakuu wa hospitali za ndani ya kata ya Kimara, tuzungumze nao na tutoe maelekezo namna gani ya kuzipokea na kuwapokea wazee na kuwahudumia wazee. Kwa hiyo hili mimi naomba nilibebe mwenyekiti, na tunaenda kulifanyia kazi sisi kama viongozi, tuone namna gani tunaweza tukalitatua hili. Naanzaje kukataa kuwa mlezi wa kina mama Mavurunza? Yaani naanzaje kukataa? Yaani naanzaje? Na naomba nitamke rasmi kuanzia sasa, nimekubali kuwa mlezi wenu. Kwa hiyo mimi niseme tu ombi lenu nimelikubali na tutaendelea kushirikiana popote ambapo mtaona mnahitaji msaada wangu. Naomba msisite kuniambia, naomba mnishirikishe. Kama kuna changamoto tuambiane, tutatue pamoja changamoto. Lakini pia kama kuna sehemu kuna furaha tuambiane, ili hizo furaha tuzipate pamoja, sio changamoto. Najua kwenye furaha kule kuna kuku, kuna soda soda, si ndio? Kwa hiyo changamoto nishirikisheni, nipo tayari kusimama kwa ajili yenu. Mimi naomba nisiwe mwongeaji sana kwa leo, kwa sababu mmeniomba niwe mlezi wenu. Tutakutana zaidi na zaidi, na kama kuzungumza, kushauriana, tutashauriana huko wakati nikimkaribisha kama mlezi. Kwa leo naomba niishie hapa, lakini kile kiasi nilichokiahidi nitakifikisha kwa mweka hazina wenu ili muweze kutanua mfuko wenu, na hii nimeifanya kwa sababu nawapenda sana. La mwisho kabla sijawaaga, naomba niwape salamu za Profesa Kitila Mkumbo. Wakati nakuja hapa nimeongea naye na akaniuliza unakwenda wapi? Nikamwambia nakwenda kuwaona akina mama Mavurunza, wamenialika kama mgeni rasmi kwenye jukwaa. Akanipa hongera kwanza za kuaminiwa kuwa mgeni rasmi wa jukwaa. Lakini la pili akaniambia niwaambie akina mama anawapenda sana. Lakini la tatu akaniambia siku nyingine tukikaa vizuri, ratiba zetu zikienda vizuri, anaomba aje awasalimie. Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti, mambo yakikaa vizuri, tukiweka mawasiliano sawa, kwa sababu yeye sasa hivi ni mbunge wetu, lakini ni kiongozi wa nchi nzima, ni waziri wa mipango na uwekezaji. Kwa hiyo ratiba yake kidogo ni ngumu. Kwa hiyo tukiweka ratiba sawa sawa, nadhani tukiandaa vizuri tutamleta hapa naye aje awasalimie akina mama. Nikitoka hapa nitamrudishia mrejesho, nitaambia wakina mama na wenyewe wanakupenda au hampendi. Nitampa mrejesho, wakina mama nao wanakupenda sana na wanakukaribisha sana. Nikitoka pia nitajisifia kwa mbunge kwamba nimechaguliwa, nimeombwa niwe mlezi na nimekubali kuwa mlezi. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni mlezi wa kina mama. Ili siku nikienda kumwambia hodi mbunge wetu, hodi walezi, mimi ndo mlezi kule, lakini ndo hivyo tena, asije akanishangaa, si ndio? Basi huo ndo ujumbe wa Profesa Kitila Mkumbo, tuko naye pamoja na anajua ilikuwa inafanyika hapa. Asante.